Baada ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya kutamatisha kutoa utetezi wake mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha, utetezi uliodumu siku mbili, Ijumaa ya Julai 13 na Jumatatu ya Julai 16. Leo mawakili wa upande wa jamhuri wameanza kumuuliza maswali mshtakiwa huyo juu ya utetezi wake. Na katika baadhi ya maswali ambayo Sabaya ameulizwa, je, alikuwa anamfahamu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye alimwapisha? Sabaya akajibu hakuwa anamfahamu kabla, alimfahamu baada ya kuapishwa. Sabaya pia aliulizwa juu ya kuwa na wasaidizi wengi binafsi, akajibu hajawahi kuwa na msaidizi binafsi wakati akihudumu kwenye nafasi ya ukuu wa wilaya. Sabaya ameieleza mahakama kuwa Sylvester Nyegu alipangiwa na mkurugenzi wa halmashauri kufanya kazi katika ofisi ya mkuu wa wilaya Hai, na kuongeza kusema kuwa mhusika mwenyewe ndiye anafahamu alipangiwa kama nani wilayani humo. Wakili wa serikali Baraka Mgaya akamuuliza Sabaya, wakati wa ufunguzi wa kesi mshtakiwa namba 2 aliambia mahakama kwamba yeye alikuwa msaidizi wako. Sabaya akajibu hajawahi kuwa na msaidizi binafsi. Wakili Mgaya akamuuliza tena Sabaya, ni kweli kwamba majira ya saa 11 mlikuwa kwenye duka la Hajirini Sahadi? Sabaya akajibu sio kweli. Sabaya akasema saa 12 walikuwa mtaa wa Market Street na walifika hapo kwa kazi maalum na hawezi kusema ilikuwa eneo gani kutokana na kuhapa kutokutoa siri ya utendaji kazi na hana kibali cha kutoa siri hiyo kutoka kwa mamlaka. Naye wakili wa serikali wakili Tumaini Kweka alimwambia Sabaya tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka huu ulipata ugeni wa Tume ya Haki za Kibinadamu na Utawala Bora, na tume hiyo ikakuuliza kwa nini una vijana zaidi ya 6 wasio waajiriwa wa serikali. Sabaya akajibu hakuwahi kuulizwa na hakumbuki. Wakili Kweka akamuuliza tena Sabaya, unaweza ukawaita wale watu ulioambatana nao siku ya tukio wakaja kama mashahidi na kukutetea? Sabaya akajibu kwa sasa hawezi kutoa majibu, ila ukifika wakati wa mashahidi wake watajua. Wakili Kweka akamuuliza Sabaya, wewe ni mwanaume au mtoto wa kiume? Sabaya akasema hana jibu la swali hilo. Wakili Kweka akamuuliza tena Sabaya, je, hadhi ya mtu inabadilika kutokana na mazingira? Sabaya akajibu hapana. Wakili Kweka akamwambia Sabaya, siku ya tukio ulisema uitwe General, vipi nikikuita mshtakiwa? Sabaya akasema sio jina lake. Wakili Kweka akamwambia basi nikuite maabusu namba 11 13. Sabaya akajibu anaitwa Lengai Ole Sabaya. Hapa hakimu Odira Amoro akasema kwa sasa Sabaya ni shahidi. Basi wakili Kweka akaendelea kumuuliza maswali Sabaya na akamwambia Sabaya, ulisema ulitaka kuuawa na ukaishi kama mkimbizi, unaweza kusema uliripoti wapi? Sabaya akajibu ni sahihi, ila hawezi kuieleza mahakama. Maswali mengi ambayo Sabaya alikuwa akiulizwa alikuwa anajibu hawezi kuelezea na hawezi kujibu, na baadhi ya maswali machache Sabaya alikuwa anakaa kimya bila kujibu. Na wakili Kweka akamuuliza Sabaya, unaamini kuwa mahakama itakutendea haki? Sabaya akajibu ndiyo. Wakili Kweka akamuuliza Sabaya, unaaminije mahakama itakutendea haki angali uielezei kwa kuipa ufahamu mahakama? Sabaya hapa akakaa kimya. Sabaya akaulizwa tena, unamjua ASP Gwakisa na una ugomvi wowote naye? Sabaya akajibu anamfahamu kama askari wa Arusha na hana ugomvi naye wala hajawahi kupatana naye. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo Sabaya ameulizwa na mawakili wa upande wa jamhuri. Na kutokana na muda kwisha, wakili Odira Amoro akagairisha kesi hii mpaka kesho, ambapo mahojiano yataendelea tena kati ya mawakili wa upande wa jamhuri dhidi ya mshtakiwa huyo namba 1 Lengai Ole Sabaya. Kumbuka tu sehemu hii kitaalamu inaitwa cross exam, ambapo mawakili wa upande B humuuliza maswali mshtakiwa ama shahidi wa upande A juu ya sehemu ya kwanza ya utetezi au ushahidi wake. Leo ilikuwa ni mawakili wa upande wa jamhuri wanamuuliza maswali mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya juu ya utetezi wake, utetezi alioutoa siku ya Julai 13 ya Ijumaa na siku ya Jumatatu Julai 16. Lakini mara baada ya cross exam kutamatika, kitakuja kipengele chengine cha re-exam. Sehemu hii ni kama masahisho ya majibu ya mshtakiwa ama shahidi baada ya kuulizwa maswali Katika sehemu ya cross exam. Kumbuka tu kesi hii ni ya jinai namba 105 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura, ambapo inasikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu Odira Hamoro. Daily News Digital itakupa taarifa zote zinazojiri hapa mahakamani. Cha kufanya subscribe channel yetu ya Daily News Digital, lakini pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Mimi ni Apollo Benjamin Kihiti, endelea kuwa nasi. Asante na kwa heri.